Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya Alhamisi tarehe 27 mwezi huu wa pili mwaka 2020. Karibu sana nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo nianze na gazeti la Mwanaspoti hili wanakuambia jeuri imeanza, chongeni sasa tena. Pia nakwambia Niyonzima atuliza hali ya hewa huko Jangwani, kipa aivusha Azam FC. Pia nakwambia huyu Dida ndo hivyo tena. Leo Jumamosi ni Watford pamoja na Liverpool saa 2:30 usiku. Anakwambia Sibomana atoweka Yanga Sport Club, uongozi wa fichua. Anakwambia kivumbi huko Europa ni Arsenal pamoja na Olympiacos. Man United pamoja na Club Benga leo Alhamisi saa 5 na kamili usiku. Nsajigwa anakwambia ni vita ya Kapombe Abduli tu. Anakwambia kumbe mnyama alijibeba nyota Stand United wafichua mazito. Ukurasa nyuma wanatuambia Man United ya kumnasa Jack anakwambia Jack Grealish mwezi huu, euro milioni 50 wa dau la Man United kwa kiboko ya mabao. Twende katika gazeti la Mwananchi wanatuambia Sugu atamba kutetea ubunge licha kupoteza madiwani 11. Wanandoa wa China walivyohenyeka saa 72 huko mahabusu. Kirusi korona kilivyotibua biashara Kariakoo. Wafanyabiashara wasema bidhaa kutoka China zinaisha. Anakuambia Emal aivulia kofia Gwambina. Katibu wa zamani Bavicha aondoka kwa staili ya Sumaye. Finland yaja na staili tofauti, utawala bora. Kabudi naye aihakikishia dunia uchaguzi huru na wa haki. Wanakwambia katibu Chadema auawa, mbunge alala mahabusu siku moja. Katika ukurasa nyuma anatuambia Emal aivulia kofia Gwambina, mabondia kupelekwa Ufaransa kusaka Olimpiki. Magazeti haya hapo mpenzi mtazamaji, na kusogezea kutoka hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa tuende katika gazeti jingine hili hapa la Nipashe, wanakuambia NEC yaombwa kutoa mwongozo ulinzi wenye ualbino pamoja na uchaguzi. Sugu asimulia kuteta kwa simu na Bashiru, huyu hapo mbunge wa Mbeya mjini. Jana siku ya jana ameongea kwamba ameongea na Bashiru na kumwambia kwamba anafurahi kwa kumpa changamoto kubwa kabisa na kumwambia Bashiru kwamba anachukua wapigiwa kura badala yake anatakiwa achukue wapiga kura. Ni mambo ya siasa tu haya hapo. Sugu asimulia kuteta na kabisa, nakwambia asema ashtushwi na madiwani 11 kutimkia CCM, atamba bado ana mtaji wa kura kama wanakwambia kama 250,000 hivi uchaguzi Oktoba huko. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma vizuri na ukajua maelezo ya Sugu ameongea nini kuhusu yeye na Bashiru. Wanakwambia Samia ataka ajenda ya 50-50 ilani za vyama. Anakwambia ugonjwa wa corona waingia Algeria. Sasa taratibu unaanza kupenya sasa Afrika. Ukurasa wa 25 unaikuta hiyo habari, wanakwambia Wachina waliohonga bosi wa TRA wapigwa faini ya milioni 2. Anakwambia hivyo katika gazeti hili hapa la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanatuambia penalty ya Kagere ya ua shabiki Dar es Salaam, Niyonzima aibeba Yanga FC apiga bao la mwaka, huko Azam FC na Kagera Sugar nazo zavuka kwa mafuta. Gazeti la Habari Leo wanatuambia Wachina waliomhonga bosi wa TRA ya wakuta. Anakwambia JWTZ ya kamata silaha za kivita makambi ya wakimbizi. Anakwambia Kabudi aielezea dunia mabadiliko sheria tatu. Pia anakwambia corona ilivyoathiri biashara huko Kariakoo. Wanakwambia kama mimi nimeagiza mzigo wa nguo za kike na kiume wa zaidi ya dola kama 25,000 hivi tangu Disemba mwaka 2019, ulikuwa uingie Januari mwishoni, lakini baada tu ya ugonjwa huo kuzuka niliambiwa mzigo uko tayari, ila jinsi ya kusafirisha ndiyo umeshindikana, na sijui nasubiri Hadi lini? Benki nao wanadai hela zao. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari, wanasema Yanga yarejesha makazi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kugharamia uchaguzi mkuu 2020. Ukurasa wa nyuma wanatuambia kwamba Justin Bieber avunja rekodi ya Presley, anakuambia Yanga aifuata Simba FA, Mkude Masau waburuzwa kwenye kamati ya nidhamu, kocha Simba Sport Club aipoteza Yanga. Gazeti la Majira wanatuambia Yanga ya tinga robo fainali ASFC kibabe, anakwambia wizara yaingilia kati wakopeshaji matapeli, anakwambia wanahabari wapewa mbinu habari za wanyamapori. CDF ataka JKT kuzingatia sheria ya manunuzi. Tanzania yasisitiza uchaguzi huru Oktoba. Profesa Kabudi aiambia Jamhuri ya Kimataifa kwamba atakuwa wazi na wa haki, utakuwa wazi na wa haki na wakaribisha waangalizi, azungumzia sheria zinazobadilishwa. Anakuambia mahakamani kwa mauaji ya kikatili ya kikongwe, anakuambia operation ya JWTZ ya kamata bunduki 50. Katika habari picha anaonekana rais huyu hapa wa Jamhuri ya Tanzania JPM akiwa kanisani katika siku ya Jumatano ya Majivu kwa Kwaresma hiyo. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia Yanga ya tinga kibabe robo fainali ASFC, Niyonzima apiga goli la kideo. Anakuambia hapa Van de Broek anakuambia Simba hakuna kulala ni kichapo tu. Gazeti la Uhuru wanatuambia undani wa kumbukizi kuwaenzi mashujaa wa Majimaji leo, Zanzibar kutunga sheria kali udhibiti wa dawa za kulevya. Pia panakuambia kibano kwa wakopeshaji holela kimechaja, ahueni ya karibia joto kali huko jijini Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma anatuambia hapa Yanga yaifuata Simba FA, Azam FC, Kagera Sugar Alliance ndani, Arsenal United mzigoni huko Europa. Wanakuambia Van der Broek alala. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia mahakama yataifisha rushwa ya Wachina. Mpenzi mtazamaji, wa China hawa walijaribu kumwonga kamishna wa TRA na kukamatwa, na kama unavyoona sasa hivi wanakuambia tayari wameshafikishwa mahakamani na tayari hukumu imeshatolewa na wametaifishwa fedha zao na wamehukumiwa faini ya milioni 2. Mpenzi mtazamaji, mambo ya mahakama sasa hivi yanakwenda vizuri. Wamekamatwa juzi tu na jana wameshahukumiwa. Ndio vitu kama hivyo wanavyotaka JPM, sio ushahidi umeshakamilika kila kitu, lakini mambo yanakuwa kwamba ushahidi upelelezi unaendelea, upelelezi unaendelea. Basi naona mahakama sasa hivi haya mambo wanayatupilia mbali. Juzi tu wamekamatwa hawa jamaa na hukumu imeshatoka. Ofisa NIDA atuhumiwa kwa rushwa, anakuambia Yanga nao kimeeleweka robo fainali. Wanakuambia mbunge CCM awalipua Mangula pamoja na Dr. Bashiru. Wanakuambia ukuta anakuambia waua mama na mwanae. Anakuambia saratani ya matiti yashika nafasi ya pili. Mwenyekiti matatani kwa kumfungia mzee ofisini. Sugu arusha kombora. Anakuambia pia hapa viwanda vya silaha vya gundulika makazi ya wakimbizi huko. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Chelsea ya peta kwa Bayern. Pia anakuambia Yanga Azam FC zaifuata Simba robo fainali. Jerry Muro akichafua huko Jangwani. Sven ushindani ulikuwa mkali sana. Katika gazeti la Mtanzania hili wanatuambia Mloganzila yaanza huduma ya kutoa vivimbe kwenye matiti. Anakuambia hapa Tanzania yaahidi Umoja wa Mataifa uchaguzi utakuwa huru, yazungumzia sheria mpya vyama vya siasa kulinda haki za binadamu. Jaji Nsekela kiongozi wa umma kuwa tajiri sio dhambi. Wanakuambia Sugu azungumzia madiwani Chadema waliohamia CCM. Ukurasa wa nyuma anakuambia darasa mnasa show Mad Jose anakuambia Mkude awekwa kitanzini. Wanakuambia Yanga yafufua matumaini FA Cup. Mpenzi mtazamaji, gazeti tukimaliza na hili la Jiji wanakuambia hapa katibu Bavicha afichua siri Sembenye Mbowe anaiua Chadema, adaiwa kukigeuza chama mali yake na kuwaaminisha Watanzania uongo. Chanzo cha mpasuko binafsi sasa hadharani, chama kinaongozwa bila kufuata ratiba. Nakwambia JPM mkewe ibada ya majivu jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia Niyonzima awapa mkude ya mkuta huko TFF. Anakwambia hapa tabasamu Yanga. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ya leo hii hapa Alhamisi tarehe 27 mwezi wa pili. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida.